Godi, popote palipo na ujuzi hapana budi aidha kwenda kujifunza au kwenda kuiba ujuzi wa namna hiyo. Tumeona mataifa kwa mataifa huwa yanafanya namna hiyo kupata kitu ambacho wao wanakuwa hawana.
Kweli.
Simba anakwenda kucheza na Ahly. Ahly hao wao mna kibarua nayo Dar es Salaam Young Africans. Ipo namna ya kwenda kuangalia namna ambavyo approaching ya Ahly itakuwa dhidi ya Simba, pengine inaweza ikawapa taswira ya ninyi mtakwenda kuingia vipi kwenye mechi yenu ya kesho klabu bingwa barani Afrika.
Cha kuzingatia ni kwamba Ahly ana michezo mingi ambayo amecheza hapa katikati, ambayo anavyoicheza ile mechi benchi letu la ufundi linafuatilia. Haimaanishi kwamba mchezo dhidi ya Madunduka ndio benchi la ufundi litatolea macho zaidi. Tangu amecheza na USM Alger, kocha anataka kuangalia USM Alger alipataje matokeo kwa National Ahly, kwa sababu hizi zingine zote ambazo zinacheza na Ahly huwa zinapoteza. Lakini Ahly anavyopoteza, anapotezaje mchezo ndio kitu ambacho cha kuangalia zaidi. Kwa hiyo kama watafanikiwa kuwawini, inawezekana tukarudi kwenye mikanda kutizama ni namna gani ambavyo wao wanaweza kupata matokeo, lakini siamini kwa 90% kwa aina mpira unaocheza Madunduka kwamba wanaweza kupata matokeo kwa National Ahly. Kwa hiyo ninachoamini mimi, mwalimu kitu ambacho ana uwezo wa kupitia zaidi kwa haraka ni kwamba USM Alger ambaye sisi tulimuini kwenye mchezo wa fainali na tukamfunga goli 1-0, yule mtu kaenda kumfunga National Ahly, kamuini vipi, kwa taktiki zipi, ndio ambazo mwalimu anapaswa kwenda kuziangalia zaidi. Na naamini kwamba mwalimu akilifanyia kazi, Gamondi ni master kwelikweli wa technicians, ambaye ukimweka kwenye technique ni bora kuliko mwalimu yoyote kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo Profesa Gamondi akienda akifuatilia hicho kitu dhidi ya USM Alger, akifuatilia na Madunduka namna ambavyo kama wataweza kuwa wini, inaweza ikaongeza kitu, lakini hiyo ni kwa upande wa benchi la ufundi. Lakini kwetu si mashabiki wala hatuna na lengo nalo kubwa, kwa sababu wao wanacheza tarehe 20, sisi tarehe 22 tuna mchezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tunafikiria zaidi mchezo wetu wa ligi kuu kuliko huo mchezo ambao wao wanaenda kucheza.
Mzizima Dabi,
Yes.
mechi ambayo inawezekana ikawa imesahaulika kuimbwa sana kulingana na mashindano ambayo yapo hapa usoni. Tarehe 20, siku mbili zinafuata, mchezo husika wa NBC Premier League, dimba la Chamazi. Mchezo utakuwa ni wa aina gani ikiwa Azam wapo juu yenu kwa msimamo wa ligi?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri sana, lakini cha kuzingatia ni kwamba mechi haijasahaulika. Kila mtu anacheza mechi yake kulingana na matakwa yake, yeye anahitaji nini. Wale wanacheza mchezo wao waalikwa ambao wanaenda kujisumbua, kwa sababu kwenda kulichukua lile kombe sio shughuli ndogo, ni shughuli kubwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba wananengeneka, ni kama maharage tu anarukaruka, lakini hata hivyo anakuondolewa. Sisi tuko busy na mchezo wetu na wao wako busy na michezo yao. Kwa hiyo kusema mchezo umesahaulika wakati huo sisi tuko busy na mechi yetu na tunaangalia, tunafuatilia kila hatua ya kinachoendelea. Wachezaji wako kambini, wachezaji ambao wameenda national team wengi wameanza kwenye national team, wamerudi wako sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa quality ya wachezaji wetu na uwezo tulionao tutafanya vizuri kwenye mchezo huo, na tuko nao makini kweli kweli, kwa sababu tushapoteza mchezo mmoja wa ligi. Kupoteza michezo miwili mpaka mitatu tatukosesha nafasi ya kuwa mabingwa mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo lazima tutolee macho michezo hii. Hatuko bize sana na mchezo wao, tuko bize na mechi yetu, na wao ndio watakuwa bize na mchezo wetu kuliko mchezo wao, sababu ukiwaangalia kwenye hii wiki namna ambavyo wao unasema, mimi sioni jiji likiwa linazizima kwa staili hiyo. Sehemu ambayo wanaenda hata sisi tunaotembea mjini hatujawahi kukutana nao. Sielewi wanatembelea maeneo gani. Labda kama wapo Dar es Salaam, labda kama hiyo michezo yao ya kubandika bandika hata hizo stika labda wanafanyia huko, maana mimi naona mtandaoni tu. Lakini kukutana nao kwenye jiji, na mimi ndo harakati zangu za jiji zote zinafanyika mjini. Sijaona Kariakoo, sijaona Mbezi, ndo kama hapo unazungumza mimi nikisimama naona. Sijaona hiyo Magufuli wameenda saa ngapi. Kwa hiyo niseme ni kama wanajifurahisha, lakini kitu kikubwa ni kwamba sisi tuko busy na mechi yetu na wao wako busy na mechi yao. Basi kila mtu aendelee na harakati za mechi yake, tuone mafanikio yataenda wapi mwishoni mwa msimu.
Moja kati ya vitu ambavyo nchini kwetu Tanzania na duniani kwa ujumla huwa vinakuwa na attention kubwa kwa siku za hivi karibuni, hususan kwa ligi yetu ya hapa Tanzania, ukiachilia mbali ligi za Ulaya huko ambazo tayari zishakwisha kuendelea, Ni jezi inapokuwa inatangazwa. Kwa tunatengeneza homa kubwa, pressure ile wiki ya kwamba jezi inakwenda kutangazwa na nini, hususan zinapokuja jezi za ligi, lakini jezi za tunazungumzia michuano ya kimataifa. Tumeona mtani akizindua jezi, lakini ni kama kumepoa. Ni kwamba kitengo cha ubunifu cha Simba Sports ni kama kina mispress vitu fulani, au ni swala la mdhabuni aliyechukua tenda ya kutengeneza jezi.
Mimi nakupa hii. Kwanza kupewa thamani ya jezi duniani, mtu wa kwanza ni Young Africans chini ya Sheria Ngowi na GSM.
Duniani.
Duniani.
Godi duniani.
Duniani nakupa duniani.
Katika yale mabara saba ambayo moja likaliwi sita,
Duniani, dunia nzima, Sheria Ngowi na GSM, kwa sababu wameipaje hadhi jezi?
Sheria Ngowi.
Jezi wameipa hadhi. Kwanza jezi inaandaliwa events ya uzinduzi, kitu ambacho sehemu yoyote duniani haijawahi kufanya. Sio Manchester, sio Real Madrid, sio Bayern, sio wanazindua jezi lakini hawajawahi kuifanyia events. Jezi zao hazina content. Jezi ya kwanza duniani kuwa na content ni jezi ya Sheria Ngowi ya Yanga chini ya Sheria Ngowi na GSM. Ndio ambao jezi inaweza kuwa na content. Kwa maana kwamba unaona kwa mfano jezi ambayo mimi nimeivaa hapa. Jezi hii ina muonekano wa 88, miaka halisi ya Yanga tangu kuanzishwa kwake. Hii ni content ambayo unaizungumza, iko ndani ya vazi. Manchester wanatoa jezi, wanaweka design lakini haina content. Wanatoa jezi Bayern lakini haina content. Yenye content ni jezi ya Young Africans. Kwa hiyo duniani kaipaje hadhi, kwa maana kwamba jezi ya Yanga inapotaka kutoka inaandaliwa sherehe maalum kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba jezi imetoka, alafu baada ya kutoka ujumbe gani upo kwenye vazi, nini kipo kwenye hiyo jezi. Watu pia huwa wanasubiri kusikiliza na kuona halimaanisha nini Sheria Ngowi. Kwa hiyo ninapokuambia duniani, kama ipo timu ambayo iliwahi kufanya kabla ya Yanga, labda mnaweza mkazungumza, lakini baada ya Yanga kufanya, umeona vilabu vingine barani Ulaya na wao wakaiga kufanya. Naweza nikakutolea mfano mdogo. International Milani msimu wa mwaka 2022 2023, msimu ulioisha, walitoa jezi ambayo ilikuwa na content ya dunia ya Atlas. Waliitoa ile jezi baada ya sisi kutoa jezi ya Atlas ambayo ilikuwa ni Form 6 iliyokuwa inatumiwa na benchi la ufundi. Kama utaikumbuka vizuri, jezi ambayo ilikuwa na bara la Afrika na Europe na nini yote kwa ujumla ilikuwa imekaa kwenye mabega tu, huku ikiwa imebaki ni ya njano. Kwa hiyo walikuja kuitoa ile jezi International Milan hii ya kina Lukaku kwa sababu ya content ambayo ilifanywa na Yanga. Walikuja kufanya, waliiba ujuzi kwa Sheria Ngowi.
Waliiba ujuzi.
Walikuja kufanya timu moja kutoka bara la Amerika Kusini na wao walifanya hivyo. Nadhani ilikuwa ni timu kubwa kutoka bara la Amerika Kusini. Walifanya na wao. Kwa nini? Kwa sababu ya Sheria Ngowi kufanya. Kwa hiyo sisi ndio wa kwanza kufanya vile duniani, kuiwekea jezi content, na baada ya content kuingia kwenye masikio ya watu, jezi inazinduliwaje? Na ndio wengine unawaona wanaanza kuzindua jezi zao, lakini hawawezi kufikia level kwa sababu tumewaacha mbali. Tumewaacha mbali kwenye kila kitu. Kwa Tanzania hii wengi tumewaacha mbali. Umeona jana Mamelodi wamezindua jezi yao, lakini haiko trendi kama ambavyo jezi za Yanga zikiwa zinazinduliwa inavyokuwa trended.
Pengine hawajatengeneza mifumo yao nchini kwao, ndio maana haiko trending.
Ndio maana tumekuambia sisi ni wa kwanza na tunafanya kwenye ubora wetu, kwa sababu tunajua tunafanya vipi. Wengine wanatamani kuiga na wakiiga wanaiga hatua ya kwanza. Wakati wanaiga hatua ya kwanza, sisi tuko kwenye hatua ya 10.
Ni kawaida ya hatua za ukuaji Godi. Kwa hiyo hauwezi ukaanza kwa ukubwa huo.
Yes. Na ndio maana nimekwambia tumewaacha mbali sana. Yaani tunavyozungumzia safari, unaona kwamba kuna watu wanaiona kesho kabla ya leo.
Kwa kumbe yule aliyesikika akisema wamewaacha ninyi mbali, kumbe ninyi ndio mmewacha mbali zaidi yao.
Sana tumewaacha mbali sana kwenye level hizi nyingi sana. Ukizungumzia level za digital tumewaacha mbali, ukizungumzia level za kucheza tumewaacha mbali, kuwazungumzia level za makombe tumewaacha mbali, level za jezi ndo mama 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 mama.
Ubunifu umesimama.
Yani hapo ndo usiongee kabisa, kwa sababu kwanza hatuna muda wa kuiga ubunifu wa mtu. Unapoambiwa 88 Ni birthday ya Yanga, zingatia. Unaona humu imeandikwa Young Africans, hii ni Y na hii ni A, namna ambavyo medali imekaa ya kafu. Yani designer ni bora sana, lakini wenzetu designer zao za mchongo, jezi ufiatulie Kariakoo, yani huwezi kukompea. Kachukua ile jezi ya madunduka ambayo imetoka ya AFL, kwanza wewe hata mtaani uioni. Kwa nini? Levels, washabiki wao wakiangalia ile jezi, wakiangalia na tunavyovaa sisi, wanagundua kwamba level ni tofauti. Kwa hiyo hata wao wenyewe inabidi waachane kuvaa jezi ya Yanga. Inavaliwa na mshabiki ambaye saa nyingine sio wa Yanga, kwa sababu namna ambavyo watu wanapendeza, watu wanavaa, zinavyowatoa na ujumbe ambao uliopo akiufikiria kwenye kichwa chake inampa content zaidi. Kwa hiyo jezi ya Yanga inaweza ikavaliwa na mataifa mengi. Unaona wanavaa wazungu huko Ujerumani, wa China, wa Korea, si wanani wanavaa, kwa sababu jezi ina hadhi ya kuvaliwa, inanoga kuvaliwa. Wenzetu tumewaacha mbali sana kwenye hilo, tumewaacha mbali sana.
Kwa kutamatisha wiki hii michezo miwili, Simba ataanza then Yanga mtarudi kwenye NBC. Unawaambia nini wanasoka, wadau, wapenzi?
Hili kwa wadau, hili wadau wa boli ni kitu kimoja tu kwamba hakuna weekend ambayo inakuja alafu sisi tukachukia wenzetu wakafurahi. Yaani kila weekend ambayo inaingia kwenye nchi inapohusisha swala la soka huwa tuna enjoy zaidi kuliko wenzetu. Kwa hiyo hii ni weekend ambayo kidogo tuliona madunduka wamenenepa, wamepatapata kilo, wengine wameongeza kilo kwa sababu ya kutokucheza kwa timu yao na kutokuiona Yanga kwenye ubora. Kwa hiyo wao wameongeza kilo kidogo kwa kutokuonekana timu yao kiwanjani. Stress zao zinarudi, furaha yetu inarudi. Kwa hiyo tunajiandaa na wiki ambayo sisi tutakuwa na furaha, tunajiandaa na wiki ambayo wenzetu watakuwa na stress. Tukutane kiwanjani tarehe 22 pale kwenye uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kwenda kupata burudani, lakini baada ya watani zetu kulia machozi na wakiwa wanajua wanaenda kwenye uwanja wa ugenini wa National Ahly, wanaenda kuumia na kupata aibu kubwa sana kwenye swala la klabu yao. Kwa hiyo naamini ni wiki ya burudani kwetu na ni wiki ya machungu kwa wapinzani.
Shukran sana.